Kwa nini nimegombea? Kwanza nitoe tafasiri potofu kwa baadhi ya watu ambao nimeona comment zao kwenye mitandao, hasa washabiki wa CCM wanasema kwamba unagombea urais kwani Samia kaharibu nini? Nataka nitoe hii dhana kwamba katika nchi ya kidemokrasia kugombea ni haki ya msingi ya hiyo demokrasia. Simaanishi kwamba unapopata nafasi ambayo anaweza kama amefanya vizuri zaidi lakini haki yako ya msingi haiwezi kuzuiwa na mtu aliyopo katika nafasi hiyo. Kwa hiyo hili naomba Watanzania waondoe dhana kwamba mtu anahitaji nafasi awekewe gogo na aliyopo kwa sababu ya utendaji wake. Hapana, ni mfumo unaruhusu kuwepo katika taratibu. Kwanza ni kuwakumbusha Watanzania kwamba haki hii haizuii na mema au haihamasishi na mabaya, basi haki hiyo inakuruhusu. Kwa hiyo hili lieleweke kwa Watanzania kwamba kuwaza kwangu kugombea nafasi kubwa ni kwa sababu ya utashi, na nimeona kuna baadhi ya mambo ambayo hayajakaa sawa. Ya mambo yenyewe nimeainisha kwenye vipaumbele vyangu. Kikubwa ambacho katika kipindi cha 62 ya nchi yetu, nimeangalia ilani za vyama mbalimbali, lakini pia nimeangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kila walipokuja walikuja na utatuzi wa swala la ajira. Sasa pale kwenye chama tuna vijana ambao ni wasomi wazuri wa kufanya utafiti, tukawauliza tunafanyaje hili swala ambalo limekuwa sasa kama kauli mbiu ya nchi. Wakafanya utafiti, wakaainisha baadhi ya mambo na wakaona kwamba swala hili sisi kama chama tuingie nalo kama swala ambalo limeshindikana katika kipindi cha muda mrefu katika nchi yetu. Kwa hiyo idea zetu kama chama na kama mgombea ni kwamba limechagizwa na walimu wanaojitolea, chama cha walimu ambao sio waajiriwa. Wiki mbili
Lakini swala la ajira ni swala pana sana na ni swala ambalo halisumbui Tanzania peke yake, liko kila mahali. Ningependa kusikia kiundani kabisa kwamba utafanya kitu gani tofauti pengine na kile kinachofanyika sasa hivi.
swala linaweza likawa ni swala mtambuka, lakini kutokana na idea za mtu likawa linaisha. Mfano, mimi ni mchimbaji wa madini. Mimi nachimba madini ya viwanda, dolomite, quartz, amethyst, feldspar, materials zile. Migodi ambayo naisimamia ina watu zaidi ya 450. Mimi moja. Maana yangu kwa jibu lako, kwa jibu langu ni kwamba ni namna ya kutanua fursa.
Lako hakuna watu ambao hawana kazi.
Ambaye hakutaka kazi hakutaka kuingia kwenye kazi, kwa sababu kazi za mgodini kule ni nyingi na nimezitanua. Kuna mama ntilie wale sijawaajiri mimi moja kwa moja, lakini uwepo wa watumishi katika zile sekta za mgodi zimekwenda kuzalisha ajira za mabodaboda. Endapo nitapata nafasi ya maamuzi ama kusimamia katika ukubwa wa kinchi, naweza kulisababisha tatizo la ajira likawa ni historia kwa upande wa nchi yetu, kwa sababu nimetoa mfano mdogo wa uchimbaji kwa mimi kumiliki eneo dogo la uchimbaji, lakini kama tutatanua sekta ya uchimbaji katika kiwango kikubwa, serikali ya awamu ya 4 ilikuja na sera ya kukopesha wachimbaji bila ya riba. Serikali ya awamu ya 5 ilipoingia madarakani ikafuta ule mpango.
Kwa mkakati wako wa ajira ni kwenye uchimbaji peke yake?
Hapana, ilikuwa nakuja vizuri tu na jibu lile ambalo limetangulia. Katika vipaumbele vyangu kuna kilimo na ufugaji. Eneo la kilimo pia halijafanyiwa kazi vizuri, haijawekezwa vizuri. Kama watu wangewezeshwa katika sekta ya kilimo, ajira ingekuwa kubwa sana. Tumechukua mfano wale wadada wa mabeseni wanaobeba beseni, wale wameajiriwa na kilimo ambao Dar es Salaam wamejaa, Tanga wamejaa, Mwanza wapo, Shinyanga, Kahama, unakuta wamebeba ndizi, wamebeba karoti, wamebeba vitunguu, wanapita majumbani. Zile ni ajira zimetokana na kilimo. Kwa maana serikali kama itakuwa na maamuzi sahihi ya kwenda kuwekeza katika mifumo ya kilimo, ikawezesha wakulima wakapata bidhaa za aina mbalimbali, maana yake wangekuwa na uwezo wa kuwatoa watu mtaani na kuwapeleka kwenye shamba, wakawa ni watu ambao wanajishughulisha, lakini wakiwa wamewezeshwa wajishughulishe katika hali ambayo tunaona kwa sasa. Mfano sasa hivi ukimkuta mtu analima vitunguu Mbeya au viazi, ni mtu ambaye anajisukuma sana, lakini kama atawekewa mazingira, atawekewa mitaji, mikopo isiyokuwa na riba, maana yake tungekuwa na watu wengi ambao
Kuna mikopo imetolewa, kuna mradi wa BBT mathalan ambao umetolewa na serikali. Hivyo vitu vyote unaona kwamba havijaleta tofauti.
havijaleta tofauti, kwa sababu BBT imewekwa, vijana wamekimbia kwanza, ile sitaki nizungumzie sana kwa sababu itaonekana ingia katika sera za watu, lakini haijaleta tija katika kiwango ambacho kimeondoa watu mtaani. Lengo langu ni kuondoa watu mtaani. Mfano mdogo, bodaboda iliposajiliwa rasmi kuwa ni swala la usafirishaji Tanzania, imeondoa watu wengi sana. Kwa maana hiyo, kama serikali itakuwa na vyanzo vingi vya kuondoa watu mitaani na kuwa na cha kufanya, hizi mimi nazitambua kama ni ajira, na huko ndiko ninakolenga, kwamba tunapokwenda kwenye kilimo tukawezesha vizuri, tukaweka mtaji pale, tutaondoa watu mtaani, tutawapeleka kule, zile ni ajira. Lakini tukienda kwenye uvuvi, nchi yetu mpaka leo tokea uhuru hatujakula samaki, tunakula watoto wa samaki. Hakuna meli ambayo iliwahi kwenda deep sea ikavua samaki kimo changu au zaidi ya kimo changu, zaidi ya Kilwa, samaki ametoka mwenyewe akakaa ufukweni, watu wakaenda kumshangaa wakawa na gawana, lakini hatujawahi kumvua samaki wa aina ile aliyejitokeza Kilwa kama Watanzania, kutokana na vyombo ambavyo vinakwenda kuvua samaki. Huu ni uthibitisho tosha kwamba nchi yetu haijawekeza vizuri katika mazao ya baharini. Sasa endapo mimi nitafanikiwa kuwa kiongozi wa juu wa nchi, akili yangu na mawazo yangu kupitia utendaji wa serikali, tutaelekeza namna nzuri ya kuwekeza kule kwenye bahari ili tuweze kuona tunanufaikaje na mazao yanayotoka baharini. Hizi zote za kuwa ajira. Mfano, hatuna hata meli moja ile inayokwenda deep sea. Kama tukinunua meli tatu au nne, maana yake uchumi wa bahari utakwenda kuchangia pato la taifa kwa kiwango kikubwa sana.
Zipo meli zinakwenda deep sea.
Lakini sio zetu. Ni watu ambao wanakuja kuvua. Mimi nazungumzia kuweka fursa kwa Watanzania. Ili tuweze kumiliki uchumi, lazima tuwe na rasilimali ambazo zinakwenda moja kwa moja kwa Watanzania. Sasa tutaongeza kipato, lakini pia tutawatoa watu mtaani, tutawapeleka kule kwenye bahari wakacheze na maji, huku wanapata kipato. Lakini pia tunazungumzia swala la ufugaji. Kama tutafuga vizuri, siku hizi kuna ufugaji wa kisasa. Ng'ombe mmoja na zaidi ya kilo 200. Tunaondoa ufugaji ule wa kizamani, mtu mmoja anamiliki ng'ombe 500, 600. Kwanza tunakwenda kuhifadhi mazingira, lakini pia tutamletea tija mfugaji. Tunakwenda kumwezesha anafuga ng'ombe watano. Kama ng'ombe mmoja ana kilo 200, maana yake ng'ombe watano ana kilo ngapi? Ana kilo 1000. Maana yake ng'ombe watano anaweza akatengeneza fence hata eka moja eka mbili. Kwa hiyo tukawa na maeneo machache, maeneo makubwa atakayobaki tunakwenda kutunza mazingira, lakini tumemwezesha mfugaji kuwa na tija na yeye kuongeza kipato, kwa sababu atakapochinja zile ng'ombe, manake yule ng'ombe hawezi kuuzwa kijiji kimoja. Kilo 500 au 200 huwezi kuziuza sehemu moja, lazima zisambae. Ile ni ajira. Kwa hiyo huko ndiko ninakolenga kwamba tunakwenda sasa kupunguza ili tatizo lisiwe mtambuka. Yaani watu wanaweza kuja kuiga Tanzania. Sio kila kitu bwana Kikeke tuseme Marekani, Uingereza. Huu ni tunaita udwanzi wa kifikra. Kwa nini wale wasiseme huko Tanzania? Mawazo hayo tunayo. Tunahitaji sasa mtu akifanya interview Marekani anasema kama Tanzania. Ndio ndoto zangu. Kuona kwamba mtu anayefanya interview Marekani, Uingereza anatilia mfano Tanzania namna ambavyo tumeshughulikia tatizo la ajira.
Bwana Doyo, tunajua kampeni hazijaanza rasmi, na wewe umetangaza kuwania urais, bado hujapitishwa na mkutano mkuu. Hatujui kama mkutano mkuu utakupitisha au la. Unafanya hivi kukipa sifa chama chako? Kwa nini unafanya hivi mapema?
Cha kwanza, hakuna kitu kizuri kama ndoto ya kikubwa katika maisha. Kubali kumsimulia mtu ndoto ya kikubwa. Mwambie nimeota leo nimeshika milioni 50. Haya ndiyo maisha. Na hata Mwenyezi Mungu anathibitisha hilo. Anasema tumemuumba mwanadamu katika mwanadamu tabia yake ni ya pupa, yani ni ya kutamani. Huyu ni Mwenyezi Mungu. Sasa unakuwaje wewe mwanadamu Una jambo kubwa kama hili alafu usiwaambie wenzako ili walifikirie. Mfano leo nisingewaambia kwamba nina mawazo ya kuwa rais, saizi nisingekuwa hapa, hata ningekuwa hapa labda ningekuwa kwenye kipindi cha michezo. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni hiyo, lakini sababu ya pili, mimi nahitaji kweli. Na kwa nini nahitaji? Naamini wapiga kura sio wanachama wangu, na hata CCM haipigiwi kura na wanachama wake, inapigiwa kura na Watanzania, kwa sababu CCM haina kura milioni 12, lakini zinafika kwenye uchaguzi wanapigiwa kura mpaka hizo data hazipo popote, wanazisema wao.
Ina wanachama milioni 12.
Na hiyo changamoto unaweza ukaniwekea hapa katibu wa itikadi aje na database, kwa sababu wao wako kwenye mfumo. Ni vizuri siku ukatuweka aonyeshe hao wanachama kwenye mfumo milioni 12. Kwa hiyo hilo lakini sisi tunategemea kupigiwa kura na wananchi. Kwa hiyo ndoto zangu naamini kufanya hivi nafanya kwa sababu Watanzania wajue nahitaji kuwa kiongozi mkubwa wa nchi hii.
Una rekodi gani ambayo unaweza kuambia wananchi wa Tanzania kwamba kuna hiki na hiki nimewahi kukifanya?
Rekodi ya kwanza ambayo nimefanya katika nchi hii, mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili ya Baraza la Vyama vya Siasa Tanzania. Kazi kubwa ambayo tumefanya ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki kuwa wamoja, lakini kuwa na nidhamu katika kufanya siasa, lakini kuhamasisha Watanzania wasivuruge amani ya nchi. Hili swala sio dogo, sio dogo hata kidogo. Katika nafasi ambayo nimeitumikia, nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya siasa na bunge kwa miaka 3 katika baraza la vyama vya siasa, na baadaye nikawa mwenyekiti wa kamati ya maadili ya baraza la vyama vya siasa. Tumekuwa tukitengeneza discipline kwa viongozi wa kisiasa na utulivu wa kisiasa ambao mnauona Tanzania. Mimi nina mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanafanya siasa za kistaarabu. Kwa hiyo hiyo ni rekodi ambayo mimi najivunia katika maisha yangu ya kisiasa. Lakini la pili, tumekuwa tukipushi ajenda kwa ajili ya kuwapushi wenzetu waweze kuona baadhi ya mambo
Mkipush kama nani sasa, kama chama?
kama kiongozi wa kisiasa. Maana umeniuliza una rekodi gani?
Ndio.
Kama kiongozi wa kisiasa, mimi ni kiongozi wa mwanzo katika mifumo ya vyama vingi. Profesa Lipumba anaingia kwenye chama cha Kafu wakati tuko Kafu, amenikuta. Akina Zitto wakati wanatoka vyuoni wanakuja kwenye siasa wametukuta. Kwa hiyo kwanza na sifa ya kukaa muda mrefu katika mfumo na kupushi ajenda, lakini pia na kukuza demokrasia.
Umewahi kugombea urais?
Nimegombea ubunge.
Umewahi kugombea urais kabla ya hapo?
Hii ni mara ya kwanza kugombea urais.
Kugombea urais?
Na ubunge nimegombea mara mbili, 2010 na 2015.
Ubunge? Na ukapata?
Sikupata, sikufanikiwa kupata.
Kwa nini?
Ni mchakato. Watu wanaweza kuwa wana hamu na wewe kuona ni kiongozi, lakini kura zisitoshe. Unakwenda kujipanga tena. Lakini nilianzia kugombea udiwani miaka iliyopita. Kwa hiyo ninafahamu kwa udiwani sijapata.
Udiwani ulipata? Hujawahi kupata nafasi yoyote ya kuchaguliwa?
Sijawahi.
Na unataka urais?
Ndio. Ya. Watu wanabadilika. Miaka hiyo tunazungumzia miaka 30 iliyopita.
Miaka 30 iliyopita watu walikuwa hawakukubali. Kitu gani kinakupa imani?
Ilikuwa ni eneo dogo. Sasa hivi ni kitaifa. Watu wa Mbeya.
Watu wa eneo dogo hawakubali, watu walikuwa wanakupenda.
Inatokana na namna ambavyo wao wanakufikiria. Wanaweza kuwa wanakufikiria lakini hawahitaji uwe kiongozi.
Kwa hiyo watu wanakupenda lakini hawataki uwe kiongozi.
Sio hawataki, hawahitaji uwe kiongozi kwa sababu wao wanachofikiria sicho wewe unachofikiria.
Wanafikiria nini unafikiria?
Wanafikiria kwamba wakikupa uongozi kwenye eneo lile pengine utawakosea, utawaudhi, mtagombana na wao wanakupenda. Kwa hiyo wanaamua kukuweka benchi, wanamweka mwingine. Siku mbili tatu unasikia hafai huyo, mtoto muni huyu katukosea, lakini wewe unaishi vizuri. Kwa hiyo pengine eneo dogo hawakuhitaji niwe kiongozi wa
Kwa hiyo kwa mfumo huo huo ina maana hata nchi kwa ujumla watataka kutuhifadhi kwa mfano.
ikitokea niko radhi, kwa sababu maamuzi ni yao. Na hili naomba Watanzania wafahamu, usipochaguliwa usiseme umeibiwa. Uongozi anaandika Mungu. Nakwambia mimi hapa kama kiongozi wa kisiasa, Rais Samia hakutaraji kwamba atakuwa makamu wa rais wa Magufuli, na amekuja kueleza mwenyewe alipokuwa anahutubia wanawake wa Zanzibar baada ya kuwa rais mwaka wa kwanza, anasema hakuwaza. Lakini angalia Mwenyezi Mungu, kwa sababu aliandika, Samia akawa makamu wa rais, ikatokea ajali, rais wetu akafariki. Kwa mujibu wa katiba akawa rais wa Jamhuri ya Muungano tarehe 19. Haya ni maandiko. Kwa mimi wakati nagombea, imani yangu Naamini kabisa kama Mwenyezi Mungu ameniandikia niwe, hakuna wa kunitoa kwenye hicho ndicho ninachojua. Lakini tuna mfano mmoja wa mtu mmoja anaitwa Abdoulaye Wade wa Senegal. Aligombea zaidi ya akaja kushinda hapa akiwa na miaka 75. Pale ndipo Mungu alipoandika sasa unakuwa kiongozi wa Senegal. Na aliposhindwa hakuhamasisha maandamano. Alisafiri kwenda Marekani kwenda kumsubiri. Mara tano amekuja kupata akiwa na miaka 75. Kwa hiyo mimi wekeni naamini kuwa kiongozi nitaandikwa. Hili wazo nilikuwa nao muda mrefu sana kabla ya kugombea ubunge, na ndio maana ninawashauri wakanambia gombea kwanza ubunge, ujue tatizo la jimbo lako. Nikauliza tena, sema gombea ubunge. Juzi nawauliza mwaka mmoja ulikuwa nasema gombea, usikuzuie ndoto zako. Kwa hiyo sio wazo la leo kwamba nimeamua kuwa kwenye chama kwa sababu kina fursa nitangaze nia. Hapana. Ni wazo ambalo nilikuwa nawaza na yalikuwa yananisukuma ni mambo mengi, kwa sababu chama tawala kila panapokuja swala la uchaguzi, ukisoma ilani zao za uchaguzi zinatofautiana sana. Ni kwamba kila mwaka wamemaliza matatizo ya miaka 5, sasa wanaanza mapya. Yale huwa yamenisukuma sana kutaka na mimi niwe kiongozi mkubwa wa nchi. Chukua ilani ya uchaguzi ya mwaka 95 ambayo alinadi Mkapa. Chukua ya Kikwete ya ari mpya, ile ya zama za ukweli na uwazi, hii ya ari mpya kasi mpya na ya kazi iendelee. Ni ilani tofauti za chama hiki. Sasa maelezo yaliyoko ndani ya zile ilani ni kwamba maswala walioyaahidi mwanzo yamekwisha yote, wamefungua ukurasa, sasa wanakuja tena. Na mwaka huu wanasema kazi na utu, watakuja na mambo mengine, tusubiri ilani. Sasa vitu kama hivyo, mimi huwa ni msomaji mzuri sana wa yale majarida kwa sababu napenda kuona nini kinaendelea katika maandiko na utekelezaji. Nakuta kuna vitu vingi sana.
Ilani ya NLD imekaa vile vile tangu chama kilivyoanzishwa.
Hapana, ilani haikai vile vile kwa sababu mahitaji yanabadilika kutokana na wakati.
Sasa kwa nini una wasiwasi Chama cha Mapinduzi kibadilisha?
Very good. Swali zuri sana ndugu yangu. Kwa sababu kile ambacho mlituambia katika uchaguzi uliopita hata dalili ya kufanyiwa kingine msikiweke alafu msitiwe na kingine kutokana na mahitaji.
Sasa nyinyi ilani yenu mnaibadilisha kwa sababu gani? Na kwa mmetekeleza?
Ilani yetu sisi hatuibadilishi isipokuwa tunaboresha mambo kutokana na wakati uliopo. Yes.
Sasa ndio unachofanya CCM.
CCM yale ya mwaka ule hayamo yote kama yameisha. Walau yangekuwepo kwamba tunaenda.
Ndio unanipa siasa hapa. Tuangalie chama Chadema, chama kikuu cha upinzani, kimesema chenyewe kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi, na kilikuwa kinataraji labda vyama vingine vitaunga mkono. Kwa nini wewe hujaungana nao?
Sio mimi tu, hata Chadema wenyewe ndani kwa ndani hawajaungana nao. Mfano juzi kuna kijana anaitwa Mapunda ametangaza nia ya kugombea nafasi ya urais.
Lakini kwa mujibu wa mwenyekiti wa Chadema, huo ndio msimamo wao sasa hivi.
Sasa msimamo unaendana na hali halisi ya chama. Kwa sababu chama ninavyofahamu maamuzi yakitoka ni ya wote. Ndivyo ninavyofahamu. Ukijakuta sehemu kuna chama cha siasa wana maamuzi lakini wanaoamuliwa hawaafiki, hilo jambo sio la wote. Sisi NLD tumekaa kamati kuu ya chama. Katika maazimio tuliotoka nayo tumesema wanawake wachukue fomu bila malipo, kuanzia fomu ya rais wa Zanzibar, urais wa muungano, ubunge na udiwani na uwakilishi, wachukue bure. Kwa nini? Uchumi wa wanawake katika taifa hili uko chini sana. Fomu ya urais ni 200,000, ile kubwa 1,000,000. Kama tunaanza kumkaanga kwenye hii ya chama, tusipopata mgombea mwanamke, huoni si tumekuwa sababu ya kumzuia mwanamke kupata nafasi ya juu? Kwa hiyo tumetangaza kwenye public kwamba fomu katika nafasi zote sisi mwanamke anakuja kuchukua free. Lakini ile ya rais pia tunakwenda kumchangia kwa sababu ni sheria ya tume, lakini yenyewe tumeandika andiko Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba fomu hizi kwa wanawake ili tusiwanyime fursa, Zitolewe bure kuanzia ubunge, udiwani na urais ili tuwapate kwenye nafasi hizo. Kinyume na hapo, uchumi wa mtoto wa Kitanzania shilingi milioni 1 mnaweza mkaiona ni ndogo, lakini kwake ni kubwa. Achieni uhuru wanawake wapate fursa. Sisi tumeachia fursa. Sasa akitokea mwanachama akisema hatukubaliani na wanawake nao walipe, maana yake hicho chama sio chama, ni genge la wahuni, kwa sababu maana ya chama cha siasa ni makubaliano ya pamoja ya ndani ya chama. Sasa ukija kuta chama mwenyekiti anazungumza hivi, wanachama wanazungumza hivi, hicho chama hakijakaa stable kabisa kabisa kabisa. Na mimi na challenge kwamba ile ajenda sio ya Chadema, ni ya mtu. Ingekuwa ya Chadema asingejitokeza hata mwanachama mmoja wa kijijini kusema kwamba uje utupe elimu, utueleweshe ili tuelewe. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hajasema uchaguzi hakuna, kasema wanauzuia. Watatumia nguvu zao zote kuhakikisha uchaguzi huu haufanyiki kwa ushawishi wa ndani na nje. Tafasiri yake ni kwamba Chadema wanashinikizwa kutoka nje au wana msaada kutoka nje.
Wewe sio msemaji wao, lakini hizo ni dhana zako.
Ndiyo, kwa sababu wanasema tutatumia ushawishi wa ndani na nje. Mimi na tafasiri hapa hapa tu palipotoka nje. Huko kwingine kama wana vikao sijui, nazungumza alipozungumza. Maana yake hatuwezi kuishi kwenye idea za watu ambao sio wa Tanzania. Ndio maana sisi NLD hatujaungana nao. Lakini NLD ni chama mhanga na Ukawa. Mwaka 2015 NLD alikuwa miongoni mwa vyama vya Ukawa. Na katika makubaliano tuliyokubaliana CUF, Chadema na NCCR Mageuzi na NLD ni kwamba tutakapofanikiwa kupata serikali, tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa.
Umoja wa Kitaifa.
Twendeni tukapambane. Tunakwendaje kupambana? Tugawane majimbo. NLD wakapewa majimbo ya kusini kwa mzee Emmanuel Makaidi. Mpaka jimbo lile la Masasi ambayo amegombea Makaidi, CUF alileta mgombea, Chadema alileta mgombea. Segerea alipelekwa Julius Mtatiro na CUF. Chadema akaleta mgombea. Mgombea wa CCM amewashinda hawa wapinzani kwa kura 1000, wa pili Mtatiro. Maana yake Chadema wasingeleta mgombea, lile jimbo lingeenda CUF. Tatu, ruzuku iliyopatikana baada ya kukosa serikali kaitumia Chadema peke yake. Tunaungaje mkono dhuluma ya kiasi hicho? Kwa hiyo sisi NLD tumeathirika na ushirikiano wa vyama vilivyoungana katika Ukawa. Ni wahanga, tuna majeruhi, wametudhulumu haki yetu Chadema kwa kushindwa kufuata makubaliano ya kugombea, lakini pia hata kilichopatikana kukichukua chote. La nne, tumeshiriki kuchangia asilimia ya kura za wabunge ambazo zimetoa wabunge wa viti maalum zaidi ya 30. NLD hatukupata hata mmoja. Hii ni dhuluma ambayo tumedhulumiwa na umoja wa Ukawa.
Au kawa
Sasa unaponiuliza swali kama hilo, mimi najibu simple tu, wala sipepeshi macho, kwamba hatuwezi kuingia tena kwenye dhuluma ya watu ambao sio wa kweli. Wale sio wa kweli
mtaweza kufanya kazi na Chama cha Mapinduzi wakiwalika?
tunafanya. Sisi ni chama cha siasa, ndugu mtangazaji. Chama cha siasa hakichagui chama cha kufanya nacho kazi. Kila chama kina itikadi yake, lakini katika swala la maendeleo hakuna itikadi. Sisi tuko tayari kufanya hizo kazi kwa sababu ni kazi zinazohusu wananchi, sio kazi za kujenga Chama cha Mapinduzi. Mfano, CUF alifanya Zanzibar. ACT sasa hivi wako madarakani wanakula shisha. Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo ni makamu wa kwanza wa rais, ana gari 8.
Tatizo mimi, inawezekana mnaweza kuja kufanya kazi na Chama cha Mapinduzi, lakini hamjatoa mbunge, hamjatoa, hamna madiwani. Sasa hata kama Chama cha Mapinduzi kinataka kufanya kazi na nyinyi, mnawapa nini wao?
Agosti mwezi huu hakuna chama chenye mbunge wala rais. Bunge linavunjwa, halmashauri zinavunjwa. Rais
Historia nyinyi mmeshatoa wabunge wangapi?
tushakuwa na diwani mwaka 2015 tumekuwa na diwani Karagwe, kata ya Karagwe mjini pale.
Diwani mmoja wewe.
Diwani mmoja, sio haba.
Bwana Doyo, mimi nataka kuona wananchi watakuamini vipi wewe hujawahi kutoa mbunge hata mara moja, chama chako hakijatoa mbunge, na kama ulivyonidokeza hapo mmetoa diwani tu. Unawezaje kuendesha nchi?
Si ndio tunaenda kwenye uchaguzi bwana Kikeke?
Kwamba uchaguzi ile ni karata inachezwa zile. Baada ya pale ndio wanaweza ukaniuliza swali hilo kwamba bwana sasa umekuwa rais, mfano una mbunge una diwani, ndio tunaweza kujibu. Lakini pia sera yetu sisi ni ya umoja wa kitaifa. Katika kauli mbiu yetu ambayo imesimama ni kwamba uzalendo, haki na maendeleo. Ndani ya uzalendo hatuwezi kuacha watu ambao wana idea kwa kila anayegombea ana kitu.
Na ruzuku utapata wapi sasa? Maanake chama chako ni kidogo na unatakiwa kutembea nchi nzima wananchi wakuone.
Hilo tumejipanga vizuri tu, kwa sababu vyama vyote tunavyoviona mpaka vimefika pale hakuna sehemu ambao wamepata fedha zaidi ya kujipanga wenyewe kama wanachama.
Kivipi? Nyie mnatoa wapi fedha?
Hakuna sehemu ya kutoa, wanachama wenyewe watachanga, tutafanya michango,
Wanachama wangapi nyinyi?
wengi wengi, na hao hatutegemei kwamba ndio watakaochanga.
Kiasi gani?
Unaweza nikakufuata hata wewe ukachanga. Kuna watu mfano nimeongea, mimi ni mchimbaji, nimeongea na wachimbaji, wamesema tutengeneze jambo la kuweza kuchangisha, tunaweza kupata hapo bilioni 1 2 tukafanya kazi. Kwa hiyo hilo lisikupe shida, na utaona kampeni zetu itakuwa very scientific. Tumejipanga, tutatumia ndege helicopter, tutatumia magari, fedha itapatikana. Wananchi wanapenda mabadiliko tofauti na watu wanavyofikiria.
Bajeti yako ni kiasi gani ya kampeni?
Bilioni 5.
Bilioni 5 nchi nzima ya urais pekee.
Yeah, nchi nzima. Yeah, bilioni 5. Yeah.
Sawa bwana, kila laheri. Lakini mkutano mkuu sasa usipokupitisha utafanyaje?
Mkutano mkuu utanipitisha kwa sababu mimi ni mgombea ambaye nina maono.
Utapita bila kupingwa?
Inawezekana kwa sababu kuanzia tarehe 22 mtu hawezi kuchukua fomu kwa sababu atakuwa ameshindwa kukidhi matakwa ya kikanuni. Kwa hiyo tunaomba wawahi kuchukua, wahi kuanzia leo, kesho mpaka kesho kutwa waweze kumaliza zile siku 14 kabla mkutano mkuu, ili chama kiweze kuchakata pale katikati. Kuna kamati kuu, kuna halmashauri kuu, ili iweze kumaliza hizo procedure. Sasa ukija tarehe 22 manake automatically wewe sio mgombea. Kwa hiyo tuwahamasishe pia, tutumie nafasi hii.
Unataka watu wachukue fomu?
Ndio napenda, kwa sababu nikishindwa nikiwa na watu au nikishinda nikiwa na watu, na imani zile kura zinanipush kuendelea mbele zaidi kuliko kama sitakuwa na mgombea. Lakini kwa sababu na spirit hii nikiwa mwenyewe pia nitapambana. Lakini tunapenda kuona demokrasia basi inafanya kazi walau kuanzia kwenye vyama vyenyewe ndani.
Chama cha Mapinduzi kimeshatangaza mgombea wake. Uko tayari kusimama naye?
Ndio maana nataka nafasi kwenye chama ili niende kule. Yaani huyo ndio ninayefuata kwa sababu wao washasema tayari ni Samia. Huyo ndio ninayefuata kwa sababu Chadema wenyewe wamesema kama kutafanyika marekebisho ya sheria watazuia uchaguzi. Si tutawazuia wasiuzuie.
Mmeona jinsi Chama cha Mapinduzi kilivyojipanga.
Kimejipanga sana kwa sababu si chama kikongwe, kina miaka mingi. Lakini mule pia mna manung'uniko, wanaweza kutusaidia pia kupata kura kwa sababu nao ni binadamu wanawaza. Sasa hivi katiba juzi tulioalikwa kwenye mkutano mkuu kule imebadilishwa, wajumbe wa nyumba kumi nao ni wajumbe wa kuwapiga kura kwa wabunge. Sasa kule wagombea mtaani kule wamenuna kwamba wameongezewa mzigo wa kumaintain zile kura zake. Kwa hiyo nao kule wamenuna. Kwa hiyo ndio mambo yalivyo. Kwa hiyo unaweza kushangaa nikapata kura nyingi za watu walionuna upande huu. Kwa hiyo mambo yanaenda sana kule. Kwa nini walete wajumbe nao wawe mabalozi wawe wapiga kura? Huoni kazi kubwa hii? Sababu unakuta jimbo linapiga kura zaidi ya 5,000. Na wenzetu wamezoea kidogo chuzi kwa ubwabwa mkono. Sasa watu 5,000. Watu 5,000 utaweza. Kwa hiyo uchaguzi huu una mambo mengi. Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.